Habari za mchana huu, karibu katika Wasafi Habari, na tulionayo mchana wa leo ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeahirisha hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili hadi Oktoba 15 mwaka huu. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 aliyefahamika kwa jina la Agnes Charles amefariki dunia baada ya kuangukiwa na matofali akiwa amelala kufuatia nyumba kubomoka wakati tembo wakiingia ndani kwa ajili ya kufuata viazi vikavu. Na katika habari za mataifa mbalimbali mchana wa leo, serikali ya Ethiopia imetoa muda wa saa 72 kwa maafisa 7 wa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo kwa kile walichokisema kuwa serikali hiyo imedai kujiingiza katika mambo ya ndani ya Ethiopia. Na tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Tukianzia kule Arusha, mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeahirisha hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili hadi Oktoba 15 mwaka huu. Mwandishi wetu Profiti Manga kutoka jijini Arusha ana undani wa taarifa hii.
Saa 4:03 ndio aliingia katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa ajili ya kusikiliza hukumu hiyo, na maeneo ya mazingira hapa ya mahakama palikuwa na umati wa watu ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuja kusikiliza hukumu hii ambayo ilikuwa imepangwa kutolewa siku ya leo Oktoba mosi, ambayo ilipangwa na hakimu ambaye alisikiliza shauri hilo ambaye alikuwa anafahamika ni Odira Amoro. Lakini katika chumba cha mahakama hakimu ambaye aliingia akatumia at least kwa muda wa dakika 5 tu akawa anaahirisha utoaji wa hukumu hiyo mpaka Oktoba 15 ni hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arusha akafahamika kama Amalia Mushi, ambaye yeye alieleza mahakama kwamba hukumu bado yenyewe haijakamilika, na hivyo kusema mpaka Oktoba 15 mwaka huu ndiyo mahakama itakapotoa hukumu hiyo. Na hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwepo katika mahakama hii ya hakimu mkazi ya Arusha hapa jijini Arusha. Na baada ya kuahirishwa kwa hukumu hiyo, watu walitoka hapa na kuelekea majumbani, wakiwa wengine wananung'unika, wakiwa wanasema kwamba mbona imekuwa ghafla namna hiyo. Ndio maneno ya watu walikuwepo kwa namna hiyo, wakiwa na hawakutarajia kama ingeahirishwa kwa ghafla namna hiyo.
Naam, ni Oktoba mosi hii leo hukumu hiyo ya Lengai Ole Sabaya ambayo imeahirishwa hadi Oktoba 15 mwaka huu. Na ikumbukwe Agosti 24 hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro alipanga Oktoba mosi hii leo kutoa hukumu baada ya mahakama hiyo kumaliza kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Simiyu. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 aliyefahamika kwa majina ya Agnes Charles amefariki dunia baada ya kuangukiwa na matofali akiwa amelala ndani kufuatia nyumba yao kubomoka wakati tembo wakitaka kuingia ndani kula viazi vikavu vilivyokuwa vimehifadhiwa katika nyumba hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao ameelezea tukio hilo kuwa limetokea usiku wa kuamkia Septemba 29, 2021 saa 2 usiku katika kijiji cha Mwangazagamba wilayani Meatu mkoani Simiyu. Abwao amesema tembo wawili wamevamia makazi na kuvunja nyumba ambayo mtoto huyo alikuwa amelala, ambapo pia palikuwa pamehifadhiwa chakula ambacho tembo hao walikivamia. Ameeleza kuwa mama wa mtoto huyo alikimbia na watoto wake wengine wawili aliokuwa nao na kutoka nao nje wakati tembo hao wakiwa wamevamia ndani. Baada ya tembo kuondoka, ndipo akarudi kwa ajili ya kumwokoa mwanaye huyo na kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Meatu kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye alikuja kugundulika kuwa tayari amekwisha fariki dunia. Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ngazi amesema watu wote waliohusika kuchoma moto mabweni ya shule ya sekondari ya Nyehunge watasakwa hadi kupatikana. Kauli ya kamanda huyo ameitoa mara baada ya kutembelea shule hiyo na kuzungumza na wanafunzi walioathirika na moto huo, huku akiwatoa hofu wanafunzi na walimu wa shule hiyo na kwamba hali itarejea kama kawaida. Mabweni mawili ya shule ya Nyehunge ya sekondari yanayotumiwa na wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 yameungua moto Septemba 27 mwaka huu baada ya kuzuka kwake, ambapo mpaka sasa jeshi hilo linamshikilia mwanafunzi Lucas Moshi aliyekuwa amesimamishwa masomo awali kutokana na utovu wa nidhamu. Dar es Salaam.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mohamed Mchengerwa amewaelekeza watendaji wa ofisi yake kufanya ufuatiliaji ili kuwashusha vyeo maafisa utumishi katika taasisi za umma walioshindwa kutekeleza agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuwapandisha vyeo watumishi wenye sifa za kupanda madaraja. Mchengerwa ametoa maelekezo hayo wakati akifungua kikao kazi cha watendaji wakuu wa wakala wa serikali kilicholenga kuhimiza uwajibikaji kwa watendaji hao. Amesema afisa mtumishi yoyote aliyezembea na kusababisha watumishi hao wa umma kutopandishwa madaraja wachukuliwe hatua kwa kushushwa vyeo na pia kuhamishwa kituo cha kazi ili iwe fundisho kwa wengine wanaoshindwa kuwajibika ipasavyo. Morogoro. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa utaratibu na mwongozo mbalimbali kufuatia kwa watu wanaofuga mbwa na paka, ambapo kama miongozo hiyo isipofuatwa basi wafugaji hao wataweza kupigwa faini ya shilingi milioni 10 ama kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au vyote viwili kwa pamoja. Akizungumza na waandishi wa habari, Herzon Nonga, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amesema lengo la kuhamasisha ufugaji bora wa mbwa na paka ni pamoja na kuhakikisha kwamba mbwa wanaozurura hovyo mitaani wanatoweka kabisa.
Ni kosa kisheria kufuga mbwa na paka asiyepata chanjo. Unaweza ukashtakiwa na ukaweza kupata adhabu kwa kosa hilo. Adhabu hiyo inaweza ikaenda mpaka shilingi milioni 10 au kwenda jela kwa muda wa mwaka mmoja au vyote kwa wakati mmoja, kulingana na hakimu atakavyoona inafaa. Kwa hiyo kumbe swala la kuchanja sio la hiari. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania wote tuhakikishe kwamba mbwa wetu, paka wetu wapate chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Chanjo yenyewe ni shilingi 2000 tu na unafanya mara moja kwa mwaka. Lakini zaidi ya yote, tusiache mbwa wetu na paka wetu kuzurura mtaani.
Naam, kwa upande wake Jubideth Bernard, mtaalamu wa afya ya jamii kutoka Wizara ya Afya, naye amewataka watu wanaofuga mbwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali, huku akisisitiza watu kupata chanjo itakayowakinga na ugonjwa wa kichaa cha mbwa kwa kuwa ugonjwa huo hauna tiba. Dar es Salaam. Serikali imewaagiza wamiliki wa kumbi mbalimbali za starehe nchini kuhakikisha wanadhibiti kelele chafuzi ambazo zinatajwa kuathiri afya za wananchi, ikiwemo kusababisha tatizo la kutosikia vizuri ama uziwi. Serikali imefikia uamuzi huo ikiwa ni jitihada za kuendelea kutunza na kuhifadhi mazingira, swala ambalo linasimamiwa vyema na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Omar Chande ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipohudhuria mkutano uliokuwa ukijadili namna bora ya kulinda na kuhifadhi mazingira. Kwa upande wake, Dr. Samuel Gwamaka ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NEMC amesema moja ya athari zinazosababishwa na kelele chafuzi ni pamoja na uziwi, hivyo ipo haja ya kuchukua hatua za maksudi ili kukabiliana na aina hiyo ya uchafuzi wa mazingira. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia imetoa muda wa saa 72 kwa maafisa 7 wa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo kwa kile ambacho serikali hiyo imedai kuwa kujiingiza katika mambo ambayo ni ya ndani ya Ethiopia. Ethiopia imechukua uamuzi huo wa kuwafukuza maafisa hao wa Umoja wa Mataifa baada ya wafanyakazi wa kutoa misaada kutanabaisha juu ya hali ya maafa katika jimbo la Tigray inayotokana na kushindwa kupeleka misaada kwenye sehemu hiyo. Wizara ya Afya ya Mambo ya Nje ya Ethiopia imesema wafanyakazi 7 wa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa wanatakiwa kuondoka nchini Ethiopia, ikiwa pamoja na naibu mratibu wa misaada nchini humo Grant Leti na mwakilishi wa shirika la watoto UNICEF Adel Khodi. Na hatimaye Khartoum. Maelfu ya raia nchini Sudan wameandamana katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum, wakidai kuundwa kwa serikali ya mpito ya kiraia. Waandamanaji hao pia wamelaumu majenerali wa jeshi walio madarakani kwa sasa kwa kuivuruga serikali ya mpito iliyo katika kuelekea kwenye upande wa demokrasia. Vikosi vya usalama vimetuma mabomu ya kutoa machozi wakiwatawanya waandamanaji.
wakati walipokaribia eneo yalipo makao makuu ya serikali. Serikali ya mpito ya Sudan imekuwa ikiongozwa na jeshi pamoja na raia tangu mwaka 2019 baada ya majenerali kukubaliana kugawana madaraka na raia wanaowakilisha harakati ya muungano nchini humo. Na kwingineko kule Berlin, mfumko wa bei umeongezeka kwa kuvuka 4% nchini Ujerumani kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 1993 na unatajwa huenda ukafikia hadi 5%. Idara kuu ya takwimu ya Ujerumani imesema bei zimeongezeka kwa kasi kabisa ambapo haijawahi kushuhudiwa katika miaka ya takriban 28 iliyopita. Matokeo ya kuongezeka kwa mfumko huo wa bei ni kupungua kwa uwezo wa kununua mahitaji na pia kupungua kwa thamani ya amana za watu. Bei za juu, nishati pamoja na matatizo katika mfumo wa ugavi yamechangia katika kupandisha bei ya mahitaji ya kila siku na hivyo kutilia shaka na pia kupelekea mfumko wa bei. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 12 kamili za jioni. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa. Ijumaa karimu, nikutakie mashamsham mema. Endelea kufuatilia kipindi hicho.